Bana, kuna taarifa hii ambayo imetapakaa kunako vyanzo mbalimbali vya habari kuhusiana na wajumbe wa klabu ya soka ya Simba upande wa mdhamini wakiachia ngazi katika nafasi zao. Ni taarifa ambayo imeshtusha wengi na nimepata bahati ya kuzungumza na wajumbe wawili watatu wakikiri hilo kutokea, lakini wengi wao wanaonekana hawaridhishwi na yale ambayo yanaendelea kutokea kwa klabu ya soka ya Simba. Nikaona hapana, hili ni jambo na sisi kama wadau wa michezo tunapaswa kulitazama kiundani zaidi. Hii inaleta picha gani ndani ya Simba ama inaashiria nini?
Mimi mwenzako ninaamini Mohamed Dewji Mo ni mtu ambaye ana mapenzi na matarajio makubwa ya kuiona Simba inafanya vizuri.
Ndio.
Mimi naamini hivyo. Lakini kuna upande ambao mashabiki wa Simba wao walifanya makosa, na leo hapa ninawaambia wakubali tu makosa waliyofanya, ndio leo hii anawaletea haya matokeo.
Ndio.
Mashabiki wa Simba na walaumu kwa sababu walipomteua mwenyekiti kuwa kiongozi wa kusimamia maslahi ya wanachama wakati wako kwenye mchakato wa kwenda kuipeleka timu kuwa ya mabadiliko, kwa maana ya kuwa na asilimia 49 za mwekezaji, asilimia 51 za wanachama.
Ndio.
Na hapa mwenyekiti sio Murtaza Mangungu tu, maana Murtaza Mangungu kaukuta huo mfumo unaendelea, waliopita pia nyuma yake.
Ndio.
Kwa nini nasema hivyo? Iliwezekana vipi mashabiki wa Simba wakiwa wana mwakilishi wao kama mwenyekiti wa wanachama wakakubali Simba Sports Club iwe na mwekezaji ambaye anafanya majukumu yake kama mwekezaji wakati mchakato wa mabadiliko hujakamilika?
Ndio.
Hapo ndo tatizo lilipoanzia. Kwa nini? Kwa sababu klabu ina struggle financially, kwa sababu bado haina vyanzo vyake vya mapato ambavyo viko wazi vinaiendesha klabu.
Ndio.
Kwa hiyo tukiipeleka timu kwenye mfumo wa mabadiliko, tutashare hizo gharama pia za uendeshaji wa klabu. Tunatengeneza mazingira ya kuwa na mtu ambaye atachangia asilimia 49 kama mwekezaji na sisi asilimia 51 tutaitoa kwa wanachama. Sasa Mohamed Dewji Mo akawa ni mwekezaji kwa vitendo wakati mchakato haujakamilika. Hilo ndio kosa kubwa ambalo Simba wamelifanya.
Alikalia kiti wakati bado hakukabidhiwa.
Exactly. Mpaka leo hii nitakupa mfano. Simba wao mwekezaji tulipewa habari za bilioni 20. Wewe unaamini kwa mafanikio ambayo Simba waliyapata mpaka ilipofika leo Simba kweli asilimia 49 zao zina thamani ya bilioni 20?
Hapana.
Hiyo valuation, thamani hiyo nani aliileta?
Ndio hapo.
Kwa sababu mchakato ungekamilika, Simba wangekuwa wanajua ile asilimia 51 mashabiki wa Simba wanaitengeneza vipi thamani yao kuonekana kweli ni asilimia 51. Na hii asilimia 49 tunaionaje kama kweli ndio ina thamani ya kuwa bilioni 20? Kwa bahati mbaya sana mchakato haukuwa umekamilika. Klabu ikamruhusu Mohamed Dewji kuwa mwekezaji kwa vitendo. Kwa nini nakwambia kwa vitendo? Kwa sababu akateua baadhi ya wawakilishi kuingia kwenye kuwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa klabu. Manake huyu tayari anaanza kuoperate kama mwekezaji kwa sababu ana watu ambao wako pale kwa ajili ya kumwakilisha kwenye interest za klabu na interest za mwekezaji.
Ndio.
Kama ingekuwa mchakato umekamilika,
Naona umepotea eh?
Kama mchakato ungekuwa umekamilika, maana yake ni kwamba Mohamed Dewji Mo angekuwa anafanya kazi kwa vitendo kama mwekezaji. Sasa hivi anafanya kazi kwa vitendo, lakini mchakato hujakamilika.
Ndio.
Leo hii ukiniambia asilimia zake 49 ni sawa na bilioni 20, maana yake Simba wanachama wote wale wa Simba wakija kwenye asilimia 51 haiwezi kuvuka bilioni 25. Maana tutarange kwenye bilioni 22 hapo.
Ndio.
Kwenye mazingira ya kawaida mimi sikuona kama kulikuwa kuna haja ya sasa hivi watu kutoka kulaumiana nani aachie ngazi. Kwa sababu ukimwona Mo anapiga simu anasema bwana, inabidi mtu fulani na fulani wajiuzuru, watu ambao walikuwa kwenye upande wake wa mwekezaji.
Hiyo ndo hatari.
Anafanya kazi kwa vitendo kama mwekezaji wakati mchakato hujakamilika. Nani amemruhusu wewe kuwa mwekezaji? Kwa hiyo mashabiki wa Simba hapa mimi ndiko ambako nilikuwa naona kuna issue.